Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. I want to remind you there is a scammer using my name and my voices and anachukua audios. I can pretend to be the Luck Mom. Make sure when you are talking to the Luck Mom, it is me. You can make a call. Ama unaweza tuma pesa hata 1 bob kwa M-Pesa. Usipoona Debra Nyanchoka ujue huyo ni scammer. So guys, where is Charity 254? Charity, I'm going to share her video. Is this lady ambaye anaelezea vile alikuwa amefungiwa kwa nyumba, ako wapi sasa? That is the question. So, niliona hiyo video kwa mtandao, then nikaenda nikapost pale kwa Facebook page yangu The Luck Mom Debra Nyanchoka, nikasema in case you travel with Charity, you can reach out to me atupatie details, because alikuwa amesema amefungiwa kwa nyumba na hakuwa na namna ya kutoka na hakukuwa na, yani ilikuwa ni joto, she was sweating, vile alikuwa na explain, na niliona kama alikuwa kwa hali mbaya sana. That situation was not good at all. So I was lucky enough, somebody reached out to me in my inbox, akaniambia like, "Mom, we travel with Charity, I know her." So she gave me her number and I had to talk to her. Luckily she was online, nikaongea na yeye, nikamwambia what is wrong, what is going on, are you safe? Niliweza kuongea na yeye and this is what she said. Sometimes nimeona watu wako concerned sana because watu vile nilipost hiyo kitu wako kwa inbox like, "Mom, huyo msichana alisaidika, alisaidika, alisaidika." So I want you guys to listen to Charity, what she's saying. This is her.
Yeah, mama, namshukuru Mungu amenifungulia, nimepigia simu ofisi. Ofisi juu mimi niko house to house, ofisi wako concern na mimi mpaka Monday date 5 ndo contract yetu ya huyu mama inaisha. So ikishaisha hivyo ndo nitarudi kwa ofisi. Huyu mama ako na tabia mbaya. Hakuanza kunitesa leo ama jana. Miezi 3 hapa nimekaa nikilia, nikililia ofisi, nikililia ofisi, nikililia ofisi. Sasa jana ndio ilikuwa worse, at least sasa ndo akaamini. Walikuwa hata hawaamini. Juu mi kila akinifanyia kitu mi nafanyia ka video kadogo na watumia. Akinifanyia kitu ambayo haieleweki, nafanya ka video kadogo, kama ni chakula hivyo venye ananimaanisha, ama nikimwambia nipatie chakula nipatie mabaki yenye ameshakula akaweka kwa friji kakaa karibu siku 3 ndo mtu anakupatia. Na hata huwezi jua ni nini ameweka ndani. Mi napiga picha na watumia.
Yeah. Hata mi nilimwambia nitumie hizo vitu alikuwa nasema, hiyo chakula niliona. Unaona chakula imeganda, inakaa mbaya mbaya, but sasa hakuwa na option na amekaa hapo for 3 months. So huyo boss amekuwa akimtesa. Ameshare na mimi videos mingi sana, but I talked to her na nikamwambia nipe details because when you need help unafaa kupeana details. So in case of anything inakuwa rahisi yeye kusaidika. I'm happy that aliweza kufunguliwa mlango, but contract yake inaisha on Monday date 5. Yeye ni mtu wa house to house. So wale wenye walikuwa worried so much about Charity, alikuja akafunguliwa, though she's still in that house until Monday ndio contract yake inaisha. Yeye ni mtu wa house to house, alikuwa aende huko for 3 months. She has gone through hell in that house for the last 3 months, but I'm happy that for now she's okay. Now I guess the video vile ilienda viral, ofisi wakaona, waliamini kuwa amekuwa akiteseka, and I'm hoping that all goes well on her side. So I'll keep in touch with her hata akirudi kwa ofisi nijue what is the way forward. For those who are not able to see the video I'm talking about, this is the video. I'm going to attach it here. So guys, thank you for being cooperative. Na yule msichana alinisaidia namba, at least sasa ninaweza kuwa nimeambia watu kuwa she's okay at the moment and I'm in touch with her. So nilikuja nikapata namba yake na I'll make sure that all is well. Thank you.
Hello guys, mambo zenu. Aki Team Strong. Mi naitwa Charity. Kwetu ni Loitoktok. Kwetu ni Loitoktok, place inajiita Ilasit, Loitoktok Kajiado. Guys, I'm not in a good condition. Hata kidogo. I'm not in a good condition. Hapa mahali mnaniona, huyu mama sijui shida yake iko wapi. You can't imagine amenilokia mlango na sijui ni yake ni nini. Na sijui ni kwa nini amenifungia mlango.
Niko tu hapa ndani. Hii room venye mnaiona hivi haina dirisha na hii joto yote hakuna hata MKF hivi venye mnaniona. So anytime kunaweza tokea anything. Mi naomba tu mniombe, na wenye tulikuja na wenyewe hope wataona hii video, nisaidie tu kuishare. I'm not in a good condition hata kidogo. Na chanzo ni imagine nafanya kazi 15 hours, naamka 7, nalala 10. Huyu mama hataki kunipea food, hakuna nguo, hakuna manguo za kubadilisha. Unaona? The other thing mi ni house to house. Nimejaribu kupigia agent wangu wa Kenya. You can't imagine chenye alinijibu, akaniambia eti alispend pesa mob sana kunileta Saudia na sijai mlipa chochote. So chenye nataka 40,000 ama niache nikufie huku. That's what alinijibu. Nimejaribu kuongea na ofisi ya huku. Ofisi ya huku ameniambia ningoje waone venye watanisaidia. Unaona? Niko hapa amenilokia mlango, imagine. Nimekaa tu. Bahati mzuri hata ni vile niko na simu yangu. Alafu kitu ingine, yeye anajuaga hii room hakunaga wifi. So hapo penye mnaniona, penye niko, penye nimesimama hapa, ndipo wifi huwa inafika. You can't imagine, unaona nakaga hiyo TV ya kamera ikiwa hivyo. Hakuna hata kuzima nani, hakuna hata kuzima lights. Nakaga nazo hivyo. Amenifungia mlango na ametoka ameenda. Aliniamsha 5 nikafanya usafi, akarudi akaniambia niende nikae huku chini, niko chini kabisa na hata maji ya kunywa sina guys. Naombeni mnisaidie sana, mnisaidie sana kwa maombi. At least nione kama ofisi watajaribu wanitoe hapa leo. Please.